Mume wangu, kweli mimi sina mahusiano na mtu mwingine.
Kitu unachokificha, kila kitu kiko wazi. Nahitaji kujua kweli. Yule ni nani? Nahitaji kujua. Yule ni bwana wako.
Mume wangu, kweli mimi sina mahusiano na mtu mwingine. Nakuapia.
Haifanya hatima ya maisha yako kuwa magumu sana, mke wangu.
Mimi sina mahusiano na mtu mwingine. Niamini.
Kama unahisi kuna kitu kilichojificha, basi jua kila kitu kiko wazi. Nataka kujua yule ni nani.
Mimi kweli nimesimama naye tu.
Nakuonea huruma sana mke wangu.
Mwingine.
Na huu ni mwanzo. Na huu ni mwanzo tu.
Kulikoni ndugu yangu? Haupo kwenye mudi ya kila siku.
Hii saa unaifahamu ya nani?
Sifahamu.
Natoka shambani kwangu saizi. Wakati nikiwa shamba nimekuta kanga mke wangu imekitandikwa.
Kama ni shambani kwako, huenda alikuwa anachuma mboga kaisahau.
Na hii saa
Sasa kwenye saa hapo ndio ungeniambia labda pengine ya shemeji au namna gani.
mke wangu hana saa na hajawahi kumiliki saa hata siku moja.
Unafikiria nini sasa?
Kwa hali ambayo nimekuta saa na ikanga ilivyo, inaonyesha dhahiri shahiri kuna kitu kwa kinaendelea pale.
Hapo inabidi ukae na mke wako vizuri. Umuulize, atakwambia ukweli. Umbane vizuri tu taratibu. Ila upunguze hasira. Nyewe Wanyalu mimi nawajua nyie.
Nachotaka kujua mimi, hii saa ni ya nani na si vinginevyo.
Haya Ila weka naye atakwambia.
Ndashamu.
Hii kanga unaifahamu?
Ni ya kwangu. Kwani
Na hii saa unaifahamu?
sijui. Na hiyo kanga mi niliifua, nikaianika huku nyuma. Sasa sikumbuki kama nilianua au niliweka huku ndani, maana kwenye kamba haipo. Na kwani hivyo vitu umevitolea wapi?
Kwa hiyo kanga unaifahamu ila saa huifahamu, si ndio?
Kweli siifahamu.
Nataka kujua una mahusiano na nani sasa?
Mama, mi nimekuja hapa kwako. Nyumbani kwangu na matatizo. Nyumbani kwangu hakukaliki.
Kwani kuna nini?
Nyumbani kwangu hakuna amani.
Kwa nini? Kuna matatizo gani?
Mume wangu alirudi na kanga pamoja na saa, na sijui alivitolea wapi. Ninachokumbuka mimi, ile kanga mimi niliifua nikaianika. Sasa sijui ilianguka yeye akaiweka ndani au mimi ndo niliiweka ndani. Mimi sikumbuki chochote kuhusu saa. Mimi ndo sielewi kabisa.
Sikiza nikwambie mwanangu. Unajua mume wako ana akili. Yule sio chizi. Ana akili zake timamu. Hawezi kufanya jambo labda kwa kukisia tu mpaka afikie hapo alipofikia. Naomba uniambie ukweli. Wewe hiyo kanga uliiweka wapi? Hawezi akaiona sio kanga huko pamoja na saa, yeye akachukia tu. Yule inawezekana kaona sehemu ambayo wewe haikuhusu. Sasa naomba uniambie ukweli. Je, hujawahi labda kuipeleka hiyo kanga sehemu mpaka mumeo anaweka mashaka?
Kweli mimi sijui chochote. Mimi nakubali kanga ni yangu, ila saa ndo sielewi kitu chochote kuhusu saa.
Mwanangu, lazima utambue, hata mimi naweza kwa jambo lililotokea siwezi kufurahiwa nalo.
Sielewi cha kufanya.
Sasa nikwambie kitu, maana hata mimi sasa mmeniweka njia panda. Hapa kilichobaki, acha kwanza tusubiri tuone itakuwaje. Tusikilizie tu kwanza, maana sioni jinsi yote ya kufanya. Sawa mama?
Mbona mimi sielewi kinachoendelea humu ndani? Nimekufuata umenikalia kimya. Na kuhusu mahusiano, mimi sina mahusiano na mtu yoyote. Mimi siwezi kuwa na mahusiano mengine zaidi ya wewe tu.
Ugomvi hauwezi kuwa mdogo bila kuniambia ukweli. Nahitaji uniambie ukweli. Unatembea na nani?
Mume wangu, mimi sina mahusiano na mtu mwingine.
Na kupiga mabasi. Niambie unatembea na nani? Toka. Toka. Toka.
Mume wangu, lakini mimi sina.
Odeta, nimekusimamisha hapa. Nahitaji kufahamu hatima ya penzi letu mimi na wewe.
Sikiza nikwambie Nyamiti. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu na naipenda ndoa yangu. Kwa hiyo naomba uniache. Tena nipo katika kipindi kigumu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo naomba na wewe usije ukawa chanzo cha matatizo yangu mengine, na kuomba kaa mbali na mimi.
Odeta, naelewa hivyo. Najua ushaolewa. Na kuomba niwe hata wa ziada.
Sikiza Nyamiti, na kunakoelekea nitakuja kumwambia mume wangu.